Sikiliza we maiti, hivyo hakuna sehemu nyingine ya kuweza kukaa mpaka ukae hapo wanapopita wanafunzi. Sikiliza nikwambie, hii njia ni kubwa, wanapita wanafunzi. Sasa unakaa hapo uwape vitu vibaya wanafunzi viende kuwasumbua nyumbani kwao. Sasa nakuamuru mara moja hapo ulipo uondoke.
Ushawahi kuona sanda nyeusi?
Sasa sikiliza nikwambie bwana. Mipango tulioipanga inatakiwa ende vile vile. Ahadi ile ambayo tumepeana, wewe usimame kwenye ahadi yako na mimi nasimama kwenye ahadi yangu vile vile.
Sawa, ila nilitabasamu kidogo uliponipa ile kazi ya kwenda kumnyoa yule mzee kipara, nikiamini kwamba nitafanikisha ile kazi, ila nilipokutana naye, macho yake aliponitazama mimi, hawezi kuamini. Baada ya kutabasamu kidogo, nilijikuta kwamba inaniingia hofu, lakini ilinishangaza nikimwona yule mzee kayajua maneno ambayo tuliweza kuzungumza mimi pamoja na wewe Kuba Mbinyo. Yeye unajua inanichanganya sana, ndio maana nataka kujua sasa imekaa vipi.
Kwanza nikutoe hofu. Huyo Tambi Tambi achana naye. Tambi Tambi mtoto mdogo sana yule. Kwanza yule hawezi kuwa na vita na wewe. Yule vita yake na mimi mkubwa mzie. Na nina imani mziki huu Tambi Tambi haufiki hata siku moja. Ndio maana nakwambia kazi niliyokupa kwa Tambi Tambi lazima uifanye. Na mimi kazi yako kama kawaida, kwa sababu tayari nimeshaianza.
Sawa, nakuamini midfield Kisheti.
Oh. Nimewabamba na kuwafuma kamati za maangamizi, kamati za ufundi. Naona ukaaji wenu huu sio bure. Kuna tume mnaitengeneza na mmeshaanza. Sasa basi, nachowaambia na kuwaonya, Chonde chonde mnachokwenda kufanya na familia yangu. Nimeiacha familia yangu pale na kwenda kujiandaa vizuri, kwa sababu nishaona, nishawaona, na kwenda kujiandaa vizuri. Nitakaporudi tutajua nini cha kufanya katika mashambulizi.
Nisikilize nikuelekeze mzee. Ukishakuwa una dada lazima ukubali kwamba kuitwa shemeji. Na kuna wakati usije ukakubali kwamba kupewa kesi za dada yako analala na nguo. Hiyo ni lazima uweze kukubaliana nayo. Sasa auone kama unaweza kutugea sisi nafasi, kitendo cha wewe kuondoka hapa na kufunga safari huko, unamwachia nani dada yako? Kama utuachie sisi dada yako tukamtap tap screen, yani kiufupi tukambonyeza kizenji bonye, au unasemaje ma?
Kabisa. Hayo unaosema umo.
Mimi siwezi kukaa na simu isiyokuwa na chaji bwana. Ni sawa sawa na simu mbovu. Na hicho unachofikiria sio rahisi kama kupiga kiki kwenye bodaboda.
Bwana we. Sasa ndio muda mwafaka wa kuifanya kazi barabara.
Mimi namwachia refari, kwa maana mpaka ukisikia kipenga anajifanya mjeuri Kuba Mbinyo.
Naam.
Unaelekea wapi?
Naelekea hapo gengeni mara moja. Naenda kutafuta warau kiembe fulani hivi kichachu niweze kutia tumboni.
Sasa ndugu yangu, embe ya kuchachuka na njaa wapi na wapi? Bora hata ungeniambia embe ya kuivya, labda unataka kufyonza ili uweke nguvu kidogo tumboni, ningekuelewa. Lakini embe ya kuchachuka kweli ndugu yangu?
Unamaanisha ya kuiva ile ya kufyonza?
Eh.
Hata hiyo ni sawa tu, ili mradi niweze kupata chochote cha kutia tumboni. Haina shida.
Basi sawa, mimi kuna sehemu nilikuwa naelekea huku, ila acha kwanza. Nilikuwa naomba nikusindikize mpaka gengeni, ukachukue hiyo embe, baadaye nikuache uendelee na mambo yako. Maana sasa hivi bodaboda wengi.
Ndugu yangu, ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana tu. Ni watu wachache sana wenye moyo kama wako. Nitakushukuru. Lakini bado sijafahamu kwamba nazungumza na nani.
Ah, ndugu yangu, D bwana, mimi D.
Ala, kumbe D.
Eh.
Basi ndio maana nilikuwepo na inusa sauti ya perfume yako hapa.
Basi sawa ndugu yangu, acha nikusindikize. Maana leo kwako, kesho kwangu, wewe ndio mimi likanipata tatizo kama hilo na mimi ukaja ukanisaidia.
Fanya ima ndugu yangu.
Twende basi ndugu yangu kusindikize.
Sawa.
Ah, twende.
Nipeleke.
Sawa.
Haya.
Shemeji, dakika moja na mazungumzo na wewe.
Kasa ilensa kako kutulia, nitakuchachua, nitakulandua, nitakufanya fyap. Si umenielewa? Wewe shemeji yako nani wewe? Eh? Unamwita nani kishujaa kama hivyo shemeji shemeji? Kama wewe una shida si ndio uje? Wewe ndio mwenye shida, nifuate mimi. Ndio umenielewa?
Sawa. Acha nikupe heshima kama unavyotaka. Ninyanyuke nije mpaka hapo, lakini mimi nivunjiwe heshima.
Utajua mwenyewe.
Labda huenda ufahamu kati ya yai na kuku kipi kilianza. Labda huenda ufahamu mimi na mdogo wako Chameme tuna ukaribu gani, tuna mahusiano gani. Ndio maana nilivyokuona nilitabasamu kidogo, nikasema shemeji yangu amefika, na lengo langu ni kutaka kumsaidia mdogo wako Chameme. Basi.
Kweli kichwa chako kweli bongo lala wewe. Yaani umesinzia wewe. Uzio unaamka unalala. Ah, wewe kakwambia nani dadangu Chameme anaumwa? Amekuelezea nani kama mimi dadangu mgonjwa? Eh? Walimwengu.
Shemela, jaribu kuniangalia mimi muonekano wangu, physical appearance, yani mavazi, miguu yangu chini niko peku peku. Sasa hii dunia haina siri. Unavyoniuliza akaniambia nani? Unafikiri mimi na utuzima wangu nitaacha kulijua hilo?
Wewe sikia wewe. Kuna mtu anaitwa Mpoto, msanii huyu. Anatembea peku peku na watu wanamuiga sasa hivi. Wewe vipi wewe? Kwani kutembea peku ndo tatizo? Hata mimi naweza nataka nitembee peku. Kwanza kutembea peku ni dawa. Ila mimi nina ndunda. Yani mimi nina sugu fulani hivi nikikanyaga chini zinauma. Na ndio maana sitembei peku. Acha hizo wewe kwa kama rais wa wazito wewe unajifanya muhimu sana duniani hapa.
Kuna tofauti kati ya utembeaji wa peku. Mtu akiwa hana viatu unaweza ukasema anatembea peku. Na kutembea peku kuna wakati inaweza kusababisha bila kutumia kinga. Huenda hata huyo uliyemzungumza hapa anatembea peku bila kutumia kinga, na ubishi wako ndio utakao kuponza. Nahitaji niweze kumsaidia dada yako.
Kweli dada yangu anaumwa, niko nakitingisha kibiliti tu. Je, ni sahihi maneno unayoongea? Je, we mganga?
Huu sio wakati sasa wa kuanza mimi kujitambulisha ni mganga au ni mchungaji Mwamposa au ni Sharifu mtoa majini. Sio wakati. Narudia tena kukwambia, huu ni wakati wa kuweza kumsaidia dada yako. Nahitaji niweze kukaa karibu na dada yako, niweze kukaa karibu na hata na wewe shemeji yangu Kisofa. Acha ujeuri.
Sikia, do wait.
Memory the problem here, yani future the failing. Ah, to die zamani sana nilikuwa nakubalia tu kama nyinyi. Haina ubishi, wenyewe wanasema. Umeona bwana, mwene dada akosi shemeji, mwene kaka akosi wifi. Kwa hiyo karibu, njoo muangalie. Labda kupitia wewe kuna lolote anaweza kupata. Maana siwe mbishi na dadangu anaumia. Ngoja nilegeze kidogo. Basi naye vaa viatu, yani uonekane kidogo upo njema. Sasa mwanzo tumekula mdundo nini, mambo yanavyoelekea ndio hivyo ujana. Umeona bwana. Karibu basi ndugu yangu, kweli mimi dadangu anaumwa na yuko hoi bin tabani, na hapo unavyoniona usinione hivi na foka foka, ni mawazo tu na hasira zilizokuwepo ndani yangu. Tutasameheane.
Sawa, mimi nitakaribia.
One up in my blessed feet.
Mlingoti wa chuma, bendera inapepea, watu hawana huruma, usione wanakuchekea, ila Mungu si Asumani anakuona. Matukio ya kutisha kuisha habari yetu.
Habari yako kijana?
Salama. Usitake kuniambia kwamba wewe ndiye mtu ambaye Dia anamkimbia, si ndivyo eh?
Ni kweli. Yule kijana namshangaa sana. Kila ambapo anaponiona mimi anakimbia. Sijui ana maana gani.
Sasa kwa nini? Mimi ninavyofahamu mtu hawezi kukimbia mtu bila sababu, atakuwa anakuogopa. Kwani unaonekanaje? Unatisha?
Mimi nashangaa tu. Sijui kwa sababu gani ananikimbia yule kijana.
Wewe ni nani kwani?
Mimi jina langu naitwa Tambi Tambi.
Tambi Tambi?
Ndio. Kijana. O kijana. Kijana. Ah.
We vipi? Barabara yote mpaka uje unipige mimi? Unipige kikumbo mimi? Kimwili chenyewe hiki. Ukinivunja vifupa vyenyewe vimelegea saizi. Hii.
Nisikilize. Huko unapotaka kwenda usiende. Mzee Tambi Tambi amefufuka. Nimemwona kwa macho yangu. Hapa nilipo nimemwacha naye Shunda huko. Sijui kama Shunda atapona au naye atamuua. Nakusihi usipite hii njia. Mimi kwanza yalabi moyo wangu. Nimemwacha Shunda ipo huko. Kuwa makini, usipite hii njia.
Kwendaga huko. Ukaka vipi?
Matukio ya kutisha kuisha habari yetu. Inasikitisha kila siku kwetu, watu wanatuferi Maisha ndugu zetu, usiku kifika, bwana bwana we. Ushawahi kuona sanda nyeusi? Misotozi.
Duli Kibodi.
Mjomba,
Ulikuwa unasemaje?
leo nilikuwa natembea barabarani, nikakutana na mzee akaniambia hivi, usipite hiyo njia. Mimi nikamuuliza ni kwa nini nisipite, akasema sihitaji kujua. Mimi nikajifanya kama naondoka, lakini sikuondoka mazima, nilijimaliza sehemu kana namwangalia. Akatupa mkono, likatokea jitu limevaa nguo nyeusi. Baada ya hapo lile jitu likayeyuka, mimi nikakimbia.
Ah, mama Chonde. Sasa kama yeye alikuambia usipite, kilichokufanya wewe upite nini? Nisikilize. Hiyo njia usipite tena.
Simjua mimi nitapita njia gani wakati ile ndio njia yangu ya kwenda shuleni.
Nisikilize, usipite tena, usiwe mbishi. Njia zipo nyingi. Unaweza ukazunguka mpaka kwa Mangi ukafika shuleni. Kunazunguka lakini utafika shuleni ukiwa salama, kwa usalama wako. Umenielewa?
Sawa mjomba.
Sasa nenda hapo ndani utakuta kwenye sado plastiki dogo lile, kafunue, kuna ugali mule. Kamege mboga. Mboga hiyo kamege kidogo sababu kuna ya jioni. Umenielewa?
Sawa mjomba.
Matukio ya kutisha kuisha bari yetu inasikitisha, kila siku kwetu watu wanatufarisha maisha.
Shunda, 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 Shunda.
Cha usiku.
Unaona?
Ndiyo, ninaona. Ninaona. Naona. Kulikoni?
Nikuuliza wewe kulikoni? Vipi mbona umelala hapa chini?
Kwa kumbukumbu zangu, mara ya mwisho nilikuwa na D. D alikuwa ananisindikiza kuelekea gengeni. Lakini ghafla tukakutana na mzee mmoja hivi. Na mzee mwenyewe ni babu yako Tambi Tambi. Lakini baada ya D kumuona Tambi Tambi akakimbia. Na mimi Tambi Tambi akawa ananiongelesha. Sasa baada ya pale kumbaini kwamba yeye ni Tambi Tambi, sijajua nini kiliendelea.
Ina maana ulikuwa na D. D kamkimbia babu yangu. Watu wengi ndio mnavyosema kwamba babu yangu amefariki. Lakini babu yangu hajafa. Yupo na ninahisi babu yangu ndo alokusaidia hapa. Maanake mimi babu yangu hapendi kumuona mtu anateseka kwa magonjwa ya kichawi. Anawasaidia watu.
Kumbe. Basi kama ndo hivyo, babu yako Tambi Tambi ni mtu mzuri sana. Hivyo nina kila sababu ya kumtafuta, nimfuate alipo, niende tu nikamshukuru katika hili. Amenifanya mimi leo naona.
Babu saizi utamkuta nyumbani kule kwa Nyangemba, na kuomba ukienda kule useme kama umekutana na mimi, maana hapa nina safari zangu, naenda zangu huko kwa mchumba wangu. Nitakaa siku 2 au 3 ndo nitarudi nyumbani. Na kuomba usiseme kama umekutana na mimi hapa.
Nitafanya vile kama ambavyo wewe umeniagiza. Ila asante sana.
Haya sawa, ngoja mimi niondoke.
Ila Mungu si Asumani anakuona. Matukio ya kutisha kuisha bari
kama hiki. Eti kinasema kinaenda kwa mpenzi wake, sijui mchumba wake. Mbona kaka kinakimbilia mambo hiki?
Haya.
Cha usiku. We cha usiku. Yaani mtoto kwa kupwiluka pwiluka huyo. Naingilia wapi?
Hakuna haja ya kupaza sauti. Huyo mtu ambaye unayemwita ameshatoweka. Hivyo dada, unataka kumlisisha mtu mkoba ambao wewe umeshauharibu eh? Huu mkoba ni kwa ajili ya kutibu watu, sio kuangamiza watu. Sasa dada, kwa hichi ambacho unachokifanya sio kizuri.
Hebu kwanza. Pole pole. Nataka kuniambia huyo cha usiku akakwambia kwamba yeye anatakiwa kulisi mikoba au?
Siri ya mwanamke anamwambia mwanamke mwenzie, lakini ukiona mwanamke kamwambia mwanamme, basi ujue wewe una matatizo.
Matukio ya kutisha kuisha habari yetu.